Vizuri sana maana natetemeka hapa nilipo, sijielewi kama kweli hii tunzo nitaipata, na nina imani lazima nipate tunzo kwa sababu tunzo ziko 30 na ushenzi. Unaona bwana, hivi katika tunzo zote 30 na kweli nikosa hata tunzo ya msanii bora duniani Tanzania?
Hata
Maana mimi nimetembea East Africa, Tanzania nimeimaliza, na nimetembea vile Ulaya pia, kwa sababu Ulaya sio kama nimepewa mwaliko tu niende nikatembelee ndugu, hapana.
Okay.
Ulaya nimekwenda kwa ajili ya show na mikataba maalumu Ujerumani.
Okay.
Unaona bwana, mwaka 2015 nilikuwa Ujerumani, nimepiga show tatu.
Ilikuwa ndo safari ya kwanza ilikuwa?
Show ya kwanza ni safari ya kwanza kwenda Ulaya Germany.
Okay.
Show ya kwanza nikapiga Munster, show ya pili nikapiga Bayern Munich, show ya tatu nikaimalizia pale Frankfurt.
Okay.
Unaona, nimepewa visa miezi mitatu, lakini nimekaa mwezi mmoja nikarudi. Mtanzania safi, Mtanzania nisiokuwa na tamaa kuishi Ulaya.
Okay.
Habari ndio nimepata vishawishi vingi sana. Bwana hapa Ulaya hii.
Okay.
Huku bwana ndio raha duniani mwana wane. Unaona Bongo kuna nini Bongo? Tulia Ulaya. Ulaya kama vile peponi kama una wazimu ni mimi na familia wewe.
Rudi nyumbani.
Nimekuja kupiga kazi, nimemaliza shughuli zangu narudi nyumbani.
Okay.
Yes, yeah.
Kifupi wewe ni international comedian, umeweza kuvuka nje na leo ni siku ya tuzo za wachekeshaji Tanzania.
Yeah. Ni kweli eh. Yeah.
Najua na imani kubwa sana kama Mkongo unaweza ukashinda tuzo.
Yeah.
Lakini nataka kufahamu kutokana na kile ambacho umekifanya kazi kwa muda mrefu kuchekesha na kusafiri na kwenda nini, juzi umesema umefilisika.
Yeah.
Ulikuwa ni unachekesha ama ulikuwa uko serious?
Ah, ile ni serious, sio kama nachekesha. Wewe mimi unajua kwamba kipindi cha nyuma mimi nilikuwa kafu. Na unafuatilia sana ile nani kampeni zote za mwaka 2015 bila chako umefuatilia, umeona. Sio kama nachekesha, ningekuwa nachekesha kwamba labda sijatia nia kwenye ubunge kipindi hicho, ungesema huyu katia nia lini mpaka anasema kafilisika katika ubunge. Sio kweli. Mimi naongea niko serious. Nimetia nia mwaka 2015 katika wilaya yangu ya Kisarawe na nikapambana na Mheshimiwa Sulemani Jafo, alikuwa CCM, mimi nilikuwa kafu. Na kweli alikiona kimbembe. Unaona bwana. Pia sikuishia hapo, nikapambana tena mwaka 2020 kwa Mheshimiwa Azadi Zungu Ilala hiyo. Pia na nilimpeleka peleka kweli kweli. Lakini nikaona okay, kazi ya mama iko vizuri na mama anapambana vizuri, nikaona kwa nini nisirudi kwa mama, nikamsupport mama tukaa pamoja, kwa nini nisirudi CCM? Kwa sababu mimi CCM long time. Baba CCM, mama CCM. Mama Yanga, baba Yanga, mimi mwenyewe Yanga mpaka sasa unaponiambia mwenyewe Yanga Afrika. Oh, Yanga ifanye vizuri, hata kama ifanye vizuri si timu yangu, sinaipenda. Ina maana mtoto akikunyia mkono basi unaukata. Hey, unaosha mkono unaendelea na maisha mengine. Kwa mimi ni CCM kindaki ndaki.
Kwa nini ulikuwa unahama majimbo sasa? Uligombea Kisarawe, umekaja Ilala, ni kuna
Kote ni nyumbani, ni nyumbani. Mimi Mzaramo halisi, sketi na blouse, ina maana pale Ilala mimi ni nyumbani kabisa. Sisi Dar es Salaam Tanzania, sisi Wazaramo ndio yetu. Unaona bwana, hata kama nakumbuka Julius Kambarage Nyerere alisema kipindi kile, Wazaramo ndio wenyeji wa mji huu. Na ni kweli sisi wenyeji wa mji huu. Kwa maana mimi Kisarawe ndio nilikozaliwa, Uzaramoni nyumbani, Marumbo, Msanga Ngongere, Visiga kwa bibi. Unaona bwana, ukija pale Ilala mimi ndo naishi Ilala pale mtaa Kilosa namba 5. Ukija pale Mchikichini kwa mamangu Biti Mungi, ukija Ilala mtaa Moshi pale sokoni namba 5 pia. Unaona bwana, niko mimi ni Mzaramo halisi. Sasa nina kila sababu ya kugombea huku na huku. Nikija mwaka huu nikaenda huku, mwaka huu nikaenda huku. Unaona bwana, sio kama labda mkimbizi au na mtu nataka tu siasa, hapana. Mimi ni raia wa Tanzania na mimi ni Mzaramo halisi. Kokote nikiamua hata Mwanza wapi nagombea. Ili mradi naangalia wapo watanikubali. Umeona vizuri eh?
Kutana na vichekesho vyako vya zamani sasa hivi vina trend kwenye mitandao ya kijamii na ulifaidika kwa kiasi gani hasa sasa kwenye social medias?
Kwa kweli kwa sasa hivi nimefaidika kwa sababu akaunti yangu ya YouTube inanipa maisha ya kula na familia yangu na kusomesha familia. Naishukuru Mwenyezi Mungu. Unaona bwana, pia iwe akaunti yangu ya nani ya Facebook, Instagram kule niko kama kawaida. Watu wanasema Kingwendu tumuone kwenye game. Nipo kwenye game. Kwenye game nipo, sipokuwa kutokana na safari za East Africa, safari za nchi za watu kidogo ndio imenifanya niwe nimepotea kidogo kwenye game. Nafanya hivyo kwa sababu kutafuta chakula cha watoto wangu, kutafuta kusoma kwa watoto wangu pia. Sisi maskini tunachomesa kimaskini maskini hivyo hivyo. Unaona bwana, maisha yanaenda. Ukiniona tu Kingwendu tajiri ameanza long time, hapana. Ni maisha yale ya kawaida sana nilionayo. Unaona?
Kingwendu, umesema kwamba ulitoka CUF kwa sababu ulifilisika kwenye siasa na mali zako, ukasema magari kadhaa. Kurudi kwako CCM, unataka kuja kufaidika kwenye CCM au umerudi kwa ajili ya kusapoti Chama cha Mapinduzi?
Mimi nimekuja kwa ajili ya kusapoti Chama cha Mapinduzi na kumsapoti mama. Kufilisika kule sio kama amenifilisi kwa ajili ya nini, hapana. Ni mambo ya siasa ndivyo yanavyokuaga. Unaona bwana? Kwa sababu nimeuza zile gari kwa sababu nipate pesa za kufanyia kampeni.
Sio kama CUF amenifilisi, isipokuwa nilikuwa nimeuza zile gari kwa ajili ya kutafuta pesa za kampeni. Lakini kadi zinavyokwenda nilikuwa naomba jamani, CUF, uongozi wa CUF muangalie, mnilipe maisha yangu, sababu mimi nimeafulia maji nguo, nimeoga kama kawaida, lakini mbona zile fidia zangu hamnilipi? Pesa ambazo nimezipoteza pale. Nikakaa na uongozi wakasema bwana, mwaka fulani hivi na hivi na nini, nikaona hasa kwa nini ning'ang'ane chama ambacho kwamba mimi naona kwamba kinaniletea problem, kinaniletea ufilisi. Kwani sirudi tena CCM? Na kurudi CCM sio kama nidi yani nirudishe gari zangu sina nini, hapana. Nimekuja CCM kwa sababu nimekuja kumsupport mama na nimerudi kwenye chama changu cha zamani. Habari ndio hiyo.
Zimekuja tuzo hizi ambazo za comedy ambazo zilikuwa zipo kabisa kwenye tasnia. Kuja kwake na leo kuwa mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinaenda kuongeza nini kwenye tasnia?
Kwenye tasnia za kuongeza sanaa ya juu zaidi, kwa sababu mama mpaka anafika hapa kuja kutupongeza sisi, na maana kweli mama yuko pamoja na sisi. Unaona bwana, mama ameona kwamba tuwe pamoja na watoto wangu ili tuweze kuona hizi tunzo zinaenda vipi na wanafaidika vipi wa comedian wa tunzo hii ya Tanzania Comedian. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba sina mengi ya kuongea, nimpongeze tu mama kwa kuja hapa kutusapoti watoto wake. Unaona ameacha shughuli zake zote za kiserikali, unaona bwana, lakini amekuja kutupongeza kwa tunzo hii ambayo ya aina yake, sio tunzo kama zile tunzo za kizamani na nini na nini, sio umechukua hiki hiki na hiki, lakini tunzo hii ni ya aina yake. Tunzo hiyo sijawahi kuiona. Tunzo ambayo kwamba mtu ukitoka hapo ukipata tunzo kweli unapata tunzo ya kufaidika na maisha yako, kufaidika katika maisha mengine vile vile, katika sanaa kama kawaida. Mfano mimi sina kamera, sina vitendea kazi katika kazi zangu za kisanaa, lakini leo hii Mwenyezi Mungu akinijalia kupata japo hata hiyo 500,000, milioni 5, tayari na uhakika kununua kamera na kununua vifaa vyote vya media, na nikafanya kazi zangu vizuri kwa ufasaha, nikapata maisha ya kawaida kama kawaida. Umeelewa vizuri? Umenisoma mpaka hapo?
Ndio itakuwa kama ukishinda ndio itakuwa tuzo yako ya kwanza.
Ni tunzo yangu ya pili. Kuna tunzo ya kwanza nilipata kipindi kile 93 nakumbuka. Hii aliandaa Mheshimiwa Shigongo. Naona nakumbuka nilikuwa mshindi wa tatu, lakini tumepata tunzo kile kibao kama kawaida, tunzo bwana fulani na nini. Kama unavyoona kombe la dunia au kombe la ni kitu kama hicho. Lakini tunzo hii unapata maisha.
Unaitazamia kategori gani zaidi?
Sasa mchekeshaji mkongwe.
Asante, kila la heri.
Na wewe pia.
Midomo itatupeleka pabaya, maana yake matokeo yake yatakuja kuwa unajiona wewe uko nyuma peke yako. Leo sasa hivi kila mtu anaomba msaada. Bwana niwe identified, niwe nini? Ulikuwa mwanzo unazidisi. Kwa hiyo kikubwa tujifunze, tusikurupukie mambo tukaanza kuongea vitu vya hovyo wakati hujui jambo mwisho wake utakuwaje.
Ommy Dimpoz anasema kitengo chenu kilitolewa, I mean category yenu ya chawa bora wa mwaka. Kwako wewe, kwa upande wako, Baba Levo alishapokea.
Na mimi nishavuka huko, mimi ni mkubwa kuliko vitu vyovyote. Mimi niligurudumu hili. Mimi tayari na sasa hivi mimi nawaza kugroom vijana wapya katika tasnia hii kuweza kufanikisha kulipeleka gurudumu mbele. Ndio ninachokiwaza sasa hivi. Siwazi kitu kingine, nawaza kupeleka gurudumu mbele, namna gani nitasaidia. Na hii nimwambie Mheshimiwa Rais, anachoenda kukifanya hapa leo tayari ana wafuasi nyuma zaidi ya milioni kutoka kwenye tasnia ya uchekeshaji, zaidi ya milioni. Kwa hiyo mimi tayari nimeshavuka, naangalia platform zingine namna gani nije na mtahalo, yani mtaala mwingine uweze kuwasaidia vijana kupenetrate. Sasa hivi vijana wote sasa hivi wanatangaza makampuni ya watu. Ni kwa sababu mimi nilitengeneza mfumo, leo wananufaika. Kwa hiyo swala tuzo, mimi nikifa leo mseme mwendo ameumaliza kijana.
Lakini Mwijaku, tuzo hazina kuvuka.
Mwijaku,
Mimi nimeshavuka huko, mimi wale niliowa groom nikiona umechukua tuzo mimi nasikia faraja. Kwa sababu mimi ni mkubwa, ndio nilokuja na hii mipango. Nani alikuwa anajua namna ya kuzungumza? Mimi ndio mtu wa kwanza kuanza kumwataki kuzungumzia maisha ya Irene Uwoya, mnakumbuka? Mnakumbuka? Wengine, hey, mbona anaenda huyu? Mbona anaenda? Wakaingia wote pya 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 kusifia kusifia, pya pya wote. Sasa hivi nimezalisha vizazi vingi sana ambavyo leo vinapata hela na wengine sasa hizi wanajenga.
Ommy Dimpoz anakushukuru kwa kumsaidia kutangaza tuzo yake, anasema tuzo yake haujarudisha ile sample.
Sample sijairudisha, natembea nayo, nimeamua.
Kwa sababu hauna tuzo ndio maana pengine unatamani kuona.
Kwa sababu hii ni historia, ile naipeleka kwa sababu nina ruti kupitia Halabi mkubwa, nina ruti kwenda mikoa 9. Ile nitapeleka Dodoma, itakaa katika ofisi za Dodoma kwenye Hansard kama kumbukumbu ya taifa hii. Toka tumepata uhuru mwaka 1961, rais wa serikali ya awamu ya 6 ana jambo amelifanya. Kwa hiyo ile itaenda kukaa Dodoma.
Itakuwa kama makumbusho.
Sitairudisha, nimwambie Ommy Dimpoz ile inakwenda Dodoma kuwa sehemu ya kumbukumbu ya rais wa serikali ya awamu ya 6 Daktari Samia Suluhu Hassan, mama mwenye maono Aliweza kufanikisha tuzo kwa comedy kupitia vijana wake, mtu kama Ommy Dimpoz. Na leo nimeambiwa Ommy Dimpoz atamtambulisha mpenzi wake leo.
Oh.
Maneno yamekuwa mengi, ameniambia ataingia na mpenzi wake. Maneno yalikuwa mengi kuhusu Ommy Dimpoz. Oh, uko busy kwenye kuanza tuzo, upo busy kwenye mipango, tuonyeshe mkeo. Na kumbe Ommy Dimpoz ana mtoto.
Akaingia peke yake.
Anakuja ameniambia.
Ah, yuko ndani.
Kaja peke yake.
Ah, mwanamke anakuja.
Mwanamke anakuja. Na ana mtoto nimeambiwa. Niruhusu niingie ndani kidogo nikatunze.
Kweli Mwijaku.
Anakuja.